Tusomani balunda banitula manzolo ni shimamila. Chilumbu chikwa buchini ngambila mutombo chabulile. Bana betu betu abuni ngumva ni rebo mukajimule. Oh, me chabulile. Oh, chabulile.
Manzaka, mfalme wa rumba.
Yo.
Mr. Tabu Ley amefika hapa nyumbani Tanzania, wananchi wanatamani kujua anajisikiaje kufika hapa, amepokeaje mwaliko wa Young Africans na anategemea nini?
David balobi omoni okomi na kati ya Tanzania sikoyo, il faut oyebisa bango osentir ndenge nini na invitation oyo Yanga euti kotindela yo, na sentiment oyo omoni ndenge bato basimbi yo, bazwi yo, omisentir ndenge nini na Tanzania, nini okoki koyebisa bato oyo okuti bango na minute?
Bon, na se sentir vraiment à l'aise le roi pa na nga moko vraiment te accueil oyo nasepeli nango makasi. Merci beaucoup.
Anasema hivi anajisikia furaha sana kwa kuona gisi mnampokea hivi. Kwa hii kumpokea hivi kwake anaona kama ni furaha kubwa sana.
Bado,
Na yani kwa Young Africans kwa kumpata hivi, yani anaona ni kitu moja kikubwa sana kwake.
Anategemea kufanya nini? Anategemea kuona nini hapa Tanzania?
Olingi donc olingi à part ça olingi donc omoni ke okosala nini, donc okolakisa bango nini oyo bakosentir ke toza na David?
Nde naye nde mpona kobinisa bango mpena, donc bon, babanga na bango eloko moko te, biso toza kaka bomoko mpena nde biso ye, donc babanga baa na eloko ya kobanga te.
Unasikia anasemaje? Anasema yani yeye kwa kuja kwake amejiandaa, yani mtacheza sana, yani msiogope chochote kile. Wananchi anawaahidi kama atawapatia vitu yani kuselebuka. Mnajua sisi hatunaka utoto eh? Tukisema tunaselebusha, yani funga kabisa ile msuli, walikwambia msemaji wetu hapa, funga kabisa, kanga ceinture, yani tutaenda vizuri sana siku hiyo.
Jimmy Manzaka, wananchi walikuwa wanatamani pia kusikia sauti yake ikiwa live akiwa anaimba Tabu Ley. Naweza kuwafanyia hivyo wananchi sasa hivi?
Babie bato ya Yanga mpe omoni nzembo ono esimbaki makasi awa. Sikoyo balingaki mpe bayoka mwa voix na yo, oyembela bango mwa eloko wana live mpo basentir yo mpena bayokaki eza yo.
Bon, problème eza te.
Hamna shida, babi bango bakobandaka kondima kaka yo pesaka bango wana, tokobandaka kondima biso.
Bawana ozongisaka la.
La la kaka la kaka, mutakubalia tu nyinyi ku la, mtakuwa na mjibu tu la. Haya tu bayebi yango.
Tusomani balunda banitula manzolo ni shimamila. Chilumbu chikwa buchini ngambila mutombo chabulile. Bana betu betu abuni ngumva ni rebo mukajimule. Oh, me chabulile. Oh, chabulile. Songa lume usomani bantu pe ukeba kuchi. Mwana mukashi umpenda ba succès, s'il te plaît pardon leke. Mutombo chilumbu ka isemena mamuke bakungambi. Kal ela mutu oyiba jaloux baji bake bakula. Oh, me chabulile. Mamuwani leke. Oh, me chabulile. Mamuwani leke.
Asante sana. Sasa tunajua na ratiba nyingi. Tulikuwa tunatamani kujua maana ya neno Tabulele. Maana yake nini?
Balinga bayeba ntina ya Tabulele, ntina nango eza nini?
Eza kaka kolobela vérité. Chabulele elingi olakisa vérité. Donc makambo nyonso nalobi na nzembo wana ya bavérité oyo nga nabimisi. Chabulele elingi olakisa kaka vérité kaka esi.
Anasema hivi Tabulele, yani sisi tunaita Tabulele, yani sasa Chabulele. Sasa yeye kwake anasema ile Chabulele, Chabulele, Chabulela, yani ile Chabulela ni vitu vya kuongea ukweli yani. Yani nyimbo text ilivyo ndani, vitu vya ameongea ndani, vitu vya ameongea ndani ya hiyo nyimbo, yani vitu vya ukweli ukweli tu.
Maana yake ukweli.
Yani ukweli.
Alikufa tano.
Ukweli.
Sasa wewe muulize sasa kwa ajili ya hiyo tano kisi tuliwazia hapa sisi, na mimi nimwambie nayo hivi.
Nataka umuulize kuhusiana na alivyopata ile approach ya Young Africans na kuja kwanza, alisikiaje, na kwa upande wake Young Africa ni timu ya namna gani, anaizungumziaje Yanga?
Babie ntango nano izwaki nano mwa invitation na oyokaki, oyebi ke Yanga eza grand mouvement, eza équipe moko ya monene. Ntango ozwaki invitation wana, osentiraki ndeni na motema na yo? Et puis oki olobela Yanga ndenge nini, ndenge nini, ndenge osantaka yango à partir ya kuna, oyokaka yango ndenge?
Young Africa ya équipe moko tobanda obeta yango na bawinner.
Équipe monene.
Donc kozwa invitation na yango aloka grand honneur epa na nga moko. Donc ntango nazwaki yango, nayoka mwa esengo moko boye.
Mema mpe un plus na base ndenge ezalaki. Merci.
Unasikia anakwambia Young Africa ni kitu yenye alianza kusikia tokea yani kwa umbali umbali hivi, alafu anapata kitu ya mshtuko fulani kwa kuona timu kama Young Africans imtumie kitu kama hiyo, yani imemwongezea impact fulani kwenye maisha yake yenye hawezi akasahau, yani kitu kikubwa kwenye maisha yake anaona kama imemfungulia. So makofi kwake tumpigie kwanza.
Jimmy, labda utulizie alivyopokea taarifa kwa mara ya kwanza kwamba inabidi aje Tanzania kwa ajili ya Young Africans. Marafiki zake, watu wake wa karibu walikuwa wanamwambia nini? Walimwambia nini baada ya kuambia kwamba inabidi aje Tanzania?
Abia ntango osentiraki batindeli yo invitation mpo oya na Tanzania, Young Africans, baninga na yo, bamaster na yo ya quartier bayebisaki yo ndenge nini? To bandeko mpe bazalaka, osentiraki ndenge nini mpe bayebisaki yo ndenge nini ntango olingaki oya kote?
Baencourage ngai, eza kaka famille, taka tovanda esika moko, tomesana déjà famille. To bamoni eloko wana ekomeli motu lokola nga, baencourage nga déjà, bayesanga te kende, eza eloko moko ya bien. Donc yango nde nasalaki effort na ya.
Anasema hivi wakati ilimfikia, kwa sababu unajua wale marafiki yake manini, sasa waliona kama invitation ya Young Africans imemfikia, kitu walimpatia ya kwanza ni encouragement, yani walimpatia ongera na wakampatia kama yani nguvu, nenda nenda, utangai uangalie mwenyewe hivyo utafata kule, ni vitu vinaweza kuwa pia vizuri kwake, na ndio maana mnamuona kwa sasa hivi.
Kwa Jimmy, tuna safari ndefu, tunaelekea pia katika studio miongoni mwa wasanii wakubwa hapa Tanzania. Yuko tayari kufanya kolabo na msanii mkubwa hapa Tanzania?
Babie toza na nzela molai makasi na kote mpe tokende na studio, ozokende kokutana na bamusicien awa, bamusicien ya minene ya mboka oyo. Oza d'accord ya kosala na bango mwa featuring?
Na oboya te. Oh, problème eza te.
Hawezi kataa, hakuna shida yoyote, no problem.
Basi twende.
Toleka.
Naam, huyo ndio mzee Tabulele, huyo ndio Master Tabulele, mtaalamu ambaye anaimba music kutokea nchini Kongo. Amepata umaarufu sana baada ya kile kichapo cha mabao 5-1 walichomchapa Simba. Hao ni mashabiki wa klabu ya Young African wakiwa wanaanikiza anikiza. Huyo ndo mtaalamu Tabulele. Huyo ndio mtaalamu mzee wa Tabulele ametua nchini. Huyo ndio mzee wa Tabulele. Naam, mwamba ndo huyo hapo ametua.
Basi bwana.